Lazima nikwambie kwamba hata uliokoka usipokaa sawasawa, unaweza ukatembea na laana ya wazazi wako na laana ya ukoo wako. Kwa Biblia ilipokuwa kwenye upande wa Kaini, wakati amezaa watoto wakaanza kukua, wakaanza kuishi, wakaanza na wao kuzaa, lakini familia yake ya Kaini ilikuwa karibu na Mungu, ilinyamaza kimya.
Amina.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Amen.
Baada ya kunyamaza kimya, uzao wa Kaini ukawa upo katika dunia, lakini wakati huu Mungu amenyamaza, wala Mungu hana shida. Lazima nikwambie kwamba hata waganga, hata wachawi unaoona kwenye dunia, Mungu hana shida nao.
Amina.
Wakaanza kuishi maisha yao katika dunia. Lakini Biblia inasema na Adamu alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Seti, na huyo Seti ambaye ni mtoto wa kiume, Biblia inasema kwamba na yeye akapata uzao, na uzao wake ukabeba nafasi ya ndugu yake Habili. Kizazi cha Seti kilibeba nafasi ya Habili kwa sababu alipobeba kila kizazi wao, kizazi chake kikaanza kuishi katika maisha ya Mungu. Wale ndio Biblia inasema wakaitwa wana wa Mungu,
Amen.
kwa sababu ni kizazi kilichomjua Mungu. Lazima nikwambie kwamba baada ya kizazi cha Seti kuanza kumjua Mungu, Mungu akajivunia kila kizazi kilichokuwa kimesimama. Lakini Biblia inasema ilipofika wakati wale watoto wa Seti wamekwisha kukua, wakaona binti wa wanadamu ambao wa ukoo fulani ambao ulikuwa ukienda kinyume, wakaenda kujitwalia na kuwaoa.
Amina.